Ndugu zangu, habari za jioni. Ewe Mtanzania mwenzangu popote ulipo, naomba waombee raia hawa waliopatwa na majanga mazito majira ya saa 4 usiku kuelekea saa 5. Basi aina ya Classic lililokuwa limetoka mjini Dar es Salaam linaelekea Lubumbashi, Kongo, limepata ajali maeneo ya Mlowo au niseme mkoa wa Songwe majira ya saa 4 usiku.
Bosi vipi aise?
Sisi tulikuwa pale ilivyogonga pap, umeona?
Mm. Eh.
Tukafika pale. Sasa tulivyofika pale tukakuta kuna moto unaowaka kwenye betri kule, umeona?
Sawa. Ndio. Ndio.
Wakati unawaka moto kwenye betri, kuna dada wakawa wanatoka kwenye vio pale, nikampokea akashuka nini chini, umeona?
Ndio. Ndio. Eh.
Nikasema dada kimbilia upande ule, mimi nikajua haitapandisha moto kama huo. Sasa jamaa anasema tuzunguke huku, kuzunguka huko ndio nakuta masera, huyu hapa na huyu hapa. Ila mwanangu, kama kuna abiria wamebaki mle, yaani mwanangu na hamna kitu yani.
Ndio. Hapo huwezi ukakuta mtu aise. Kwa moto huo?
Mwanangu kuti kitu chochote.
Ah. Yaani haina mwelekeo hata wa kuzima hiyo gari.
Itazima wapi? Hivi gari kumbe ndio inawakaga hivi?
Ah, blaza wewe acha tu.
Yaani inawaka kama full tank.
Gari ni karatasi.
Blaza wewe acha blaza. Na hiyo sio gari ya mafuta, ni gari ya kawaida. Sasa piga hesabu ni tenki imeungua mafuta inakuwaje blaza? Ah.
Yaani dogo, mimi nilikuwa muoga sana kushika watu kama hawa. Ila leo nimejishuhudia mimi mwenyewe yani. Kwa sababu yule dada anashuka mle, nimemshusha mimi, amedondokea mikononi mwa. Nasema kimbia.
Ina maana imeanza kuwaka wakati huu.
Wakati nipo, kuna mara sisi tulikuwa kwa mama Amani pale tunakunywa pombe. Nikasikia pu, kusikia pu nikakimbia. Kufika hapa nakuta basi ndio imekolea moto pale kwenye betri pale.
Kwenye beti hiyo.
Tukajua haiwezi kaendelea.
Kama upande ule ndio beti na upande ule.
Ehe. Sasa tukajua haiwezi kaendelea. Sasa huku nyuma tukapiga piga vioo, kuna dada akachomoka kwenye kioo, akashuka. Dada shuka. Sasa kule mbele ndio tayari imeanza kusha.
Ina maana hii gari isingeungua watu mle wangepona. Umeona shida iliyokuja? Shida iliyokuja kulingana kwamba hii gari ilipojigonga pale, ambaye angeumia sana ni yule ambaye kwa upande ule ilipojigonga.
Mm.
Kule.
Kule. Kwa hiyo watu wangekuwa wamejeruhiwa kidogo. Huu moto ndio uliowazuru watu waliobaki mle ambao wameshindwa kufanya nini? Kuweza kujitoa dirishani. Kwa sababu unakuta mtu huko pale dirisha halijafunguliwa, unatakiwa ulifungue utoke. Huna uwezo wa kufungua hilo dirisha.
Yaani tumeanza kupiga vioo. Hivyo nisikilize. Yaani tukapiga kioo kikapasuka. Ambapo tumepiga kioo kwenye siti pale pale kuna dada akatoka. Sawa, baada ya kutoka akashuka, tukamshusha akaenda hivi.
Ehe, huyo ndio
Tunajua kwamba moto ule utafanya nini? Utapungua.
utapungua.
Ina maana katika gari hii
Sasa kupungua tukakuta tu moto huu unataka mwingi.
Ndio ninachozungumzia kwa mfano.
Mimi ndio nikakimbia
Kwa upande mlikopasua vioo, sasa kuna upande ambao vioo havijapasuliwa.
huku. Sasa huku ndio
Alafu unakuta mtu ameumia, hawezi
ameshindwa. Hawezi
sasa huku ndio tumewakuta hawa masera mawili wako nje.
kufungua. Wametokea kwa upande wa nje.
Wamedondoka.
Wako nje.
Wamejirusha kutoka ndani kujirushia nje.
Ndio tunakuta hawa majamaa wako wawili ndio wamejirusha. Umeona? Ndio nasema mwe tuwavute pembeni.
Kuna wengine waliofaulisha upande wa huko.
Ah, mwanangu, yani nadhani pale, yani kuna dada mmoja tu niliyompokea mimi kama mimi. Ila sidhani kama mle wapo watu ambao walitoka huko. Sidhani.
Kuna watu waliotoka ni wachache kuliko waliobaki humu ndani. Unasikia?
Ajali
Yaani watu waliopata uwezo wa kujitoa ni wachache kuliko wale walioshindwa.
Sio mchezo.
Yaani hilo amini. Hiyo gari imeungua na watu.
hii gari kubwa na ni masafa marefu, inakuwa na watu wengi.
Imeungua na watu wengi sana humo ndani.
Yaani kwa kweli.
Yaani mimi nilivyo oya, sikiliza sasa.
Hii gari hapa ina uwezo kubeba watu 70.
Yaani mimi nilivyowaona ina maana kama watu watatu ambao mimi nimewaona. Hao hapa wawili na dada mmoja aliyorukia kule.
Na kuna kamanda mmoja alikuja akatoka kabla yule dada.
Oya man. Jisikie huko huru mwanangu, tumekuweka pembeni kabisa. Ila wapo watu waliopotea sana.
Basi hili ajali kwa jinsi ilivyokuwa, lilikuwa limetoka Dar es Salaam. Maeneo haya kulikuwa kuna maeneo ya ajali ambapo imetokea, kulikuwa kuna gari ambalo limeharibika aina ya Scania Semitela, lilikuwa limepakia mifuko ya simenti. Sijajua lilikuwa limetokea wapi, lakini lilikuwa linaleta mifuko ya simenti mkoani Songwe. Lilikuwa limepaki hapa tangu majira ya saa 12 za jioni.
Hili gari lilikuwa lina overtake kwa maana lilikuwa limeharibika, lipo njiani, Scania imeharibika, sasa ipo pembeni au niseme pembezoni kidogo mwa barabara ya lami ambayo ndo barabara kuu. Kwa hiyo hili basi lilikuwa limetoka Dar es Salaam likawa linataka kumovertake huyu wa Scania ambaye amepaki pembezoni mwa barabarani kwamba ampite. Sasa alikuwa kwenye spidi kidogo, na mbele kule kulikuwa kuna aina nyingine ya Scania imebeba mahindi inaelekea mkoani Mbeya. Sasa nia yake apite katikati, lakini kwa bahati mbaya kilichoweza kutokea ni kama mnavyoona kwenye video hapo.
Bosi vipi?
Huo moto ni gari linateketea, nimerekodi na simu, maana simu leo ndoka nayo nyumbani wakati ajali inatokea, ni mazingira haya, kwa hiyo nikashindwa hata kuwa na kamera nzuri ya kurekodi, lakini sikuwa specifically kwa ajili ya kurekodi. Ni yangu, nimekuja hapa nikusaidia watu, na kama mnavyoona nimesaidia kulingana na jinsi tulivyowahi, tumesaidia wawili.
Bosi vipi?
Huyu mmoja amefariki dunia hapa hapa, huyu mwingine ni mzima lakini hali yake ni mahututi, na katika kumhoji anadai kwamba kwenye basi mule kulikuwa watu au niseme kulikuwa kuna abiria wengi. Sasa kulingana kwamba gari lilikuwa limekolea moto pande zote, inamaanisha mbele na nyuma, tukashindwa hata jinsi ya kuingia na kuwasaidia hao wengine ambao anasema wapo ndani. Kwa maana watu au niseme kuna watu ambao
Bosi vipi?
wameteketea na moto kwenye basi hilo aina ya Classic. Waombee wa Tanzania hawa watu ambao ni majeruhi niliowaona kwa macho yangu mpaka muda huu ni watu watatu, ikiwemo ni huyu niliyomsaidia na kijana mwingine ambaye amekatika miguu hapo hapo, nimeshindwa hata jinsi ya kurekodi, haifai hata kuangalia kiukweli, amekatika miguu hapo hapo. Na mwingine ni dada mmoja ambaye naye amepata vidonda vya michubuko, na hii ni mara baada ya kuruka kutoka dirishani akampokea blaza mmoja huyo mnayemsikia anaongea hapo, na huyu mwingine tumemsogeza, alikuwa mzima lakini naye ndio hivyo, ndugu yetu ametutoka, amefariki
Bosi vipi?
Gari ione tu inavyotembea.
dunia. Habari kamili zitakufikia hivi punde. Tafadhali subscribe channel hii ili uweze kupata habari kamili kuhusu kilichotokea mkoani Songwe. Asante.
Sisi tulikuwa pale ilivyogonga pap.